Siku zote ahadi ni deni bwana, na subra ya watu huwezi ukaiacha hivi hivi, lazima utimize kile ambacho unakiahidi baada ya ahadi uliyokuwa umeitoa. Na Harmonize ni miongoni mwa watu ambao waliahidi ahadi kubwa sana kwa wafuasi wake, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki ambao wanaamini katika mziki wake kwamba anaweza akaja na kitu kizuri zaidi siku na wasaa wowote ule. Na kweli bana, tayari kama alivyoahidi mapema kabisa asubuhi ya leo ameachia goma lake ambalo linaenda kwa jina la Miss Bantu, bonge moja la nyimbo na tofauti na maadhi kabisa ambayo watu wengi waliyazoea. Sasa katika huu wimbo bwana, kuna vitu vingi sana vimeimbwa humo ndani, lakini kikubwa ambacho kimenivutia na kunifanya leo hii nikuletee hii video ni namna ambavyo Harmonize ana uwezo wa kuswitch, lakini pia namna ambavyo anaboreka zaidi katika upande wa lugha na namna ambavyo ana uwezo wa kushirikiana na kila msanii wa aina yeyote ile, kwa sababu uimbaji wa yule dada bwana Spice ni wa kitofauti kidogo, lakini mwamba kaenda naye na imependeza vizuri kabisa. Lakini namna ambavyo amemtumia Angela pia kwenye back vocal imekuwa ni ya tofauti sana na imekuwa katika heshima kubwa kabisa, na nadhani hii inaendelea kumpa heshima zaidi Angela siku hadi siku. Sasa nimekuandalia kidogo baadhi ya vitu ambavyo nimevinotice kwenye huu wimbo na ni kwa nini leo nimekusogezea hapa. Jambo la msingi, kasambamba na video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako. Na ni kitu gani ambacho kinazungumzwa mtaani juu ya hii nyimbo? Unajua sisi tuko huku katika mtaa na tunajua ni kwa namna gani mapokezi yalivyo. Pia nitakuletea hapa hapa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki ku Instagram ukimwambia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Mapema kuanzia juzi Harmonize aliweka ahadi ya kuachia wimbo pindi tu itakapofika tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, ambayo ni Ijumaa ya leo kama ilivyokuwa imeahidiwa. Ilipostiwa na management, ilipostiwa na watu tofauti tofauti, DJ7 Worldwide aliposti, lakini pia Kajala Frida ambaye ni manager wake kwa sasa naye aliposti kwamba inawezekana sound ya tofauti sana. Katika kionjo cha ule wimbo ilionekana kabisa Harmonize mwanzoni kama ameenda kwenye miondoko fulani ya rap hivi, lyrics alivyokuwa amezichora kama aina fulani ya R&B and blues alikuwa amefanya nayo mwanzo pale. Of course ilikuwa ni bonge moja la goma. Kwanza ni aina ya story ambayo ameiandika, ni story nzuri sana, ni namna ambavyo watu wengi tulitarajia kwamba labda Miss Bantu unaweza kawa inaimbwa humo, Miss Bantu yupoje, Miss Bantu ni nani, lakini no, imekuwa na kitu cha utofauti kabisa. Amejaribu tu kuelezea namna gani ambavyo alikutana na mpenzi wake, ilikuwaje mpaka wakaelewana, wakaingia kwenye mahusiano na mpaka hivyo. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba amemsifia huyu mwanamke kwamba anamuelewa katika hali zote. Akiwa na uhitaji na yeye mwanamke huyu anamuelewa vizuri, akiwa ana shida fulani mwanamke huyu anamuelewa vizuri. Ni kitu ambacho mara nyingi wanasaikolojia wamekuwa kikizungumza na kuikazia zaidi katika mahusiano, na ndio kitu alichokiimba. Lakini sambamba na hilo, baada ya bridge akapiga vizuri verse yake ya kwanza, ikaja kwenye chorus ambayo of course imetulia sana, sound imepoa, na ni aina ya wimbo ambao unaweza ukausikiliza maeneo yoyote yale. Kwa mfano nimepita kwenye page ya DJ7 Worldwide, kama nilivyokuambia kabla sijaja hapa nilifanya ka utafiti kidogo ambako mpaka tunakuja kukutana iwe ni kitu ambacho kina uhakika na kimepitia kwenye maeneo tofauti tofauti. Uwanja wa DJ7 yeye aliandika kwamba ukisikia mziki mzuri, huu ndo mziki mzuri hasa. Ni mziki ambao unaweza ukafurahi nao sehemu yoyote ile. Unaweza ukabang nao taratibu ukiwa nao club ukausikiliza vizuri, na ni kweli ni inachezeka. Lakini pia ukiwa kwenye gari una drive taratibu mida jioni unarejea home unaenda kazini, ni nyimbo ambayo inasikilizika tena inaweza vizuri zaidi. Lakini DJ7 akasema pia unaweza ukaisikiliza ukiwa umechill home na bebe bebe nini unamsifia, inaweza ikawa ni nyimbo nzuri kwake kuisikia, kwa sababu maneno ambayo Harmonize ameyazungumza mle ndani ni maneno ambayo kiuhalisia yamekuja kuwapa nguvu sana watoto wa kiume namna ya kuzungumza na watu wao. Lakini sambamba na hilo hakuishia hapo, amekuja kujibu pia zile shutuma na Tetesi ambazo watu wengi walikuwa wanazipitisha, oh, Harmonize kabadilisha dini, Harmonize tayari ameshakuwa Mkristo, Harmonize amehamishwa na Kajala karibia kila kitu mpaka imani imebadilika. Kwenye huu wimbo kuna majibu yenu bwana, maana ameweka wazi kabisa, tena ni kionjo ambacho kimerudiwa mara nyingi sana, ni kama bridge kabla chorus, kwamba ameshajua kwamba mimi ni Muislamu, wake wanne kwangu sio tabu, ila ninachotakiwa kuhakikisha ni kwamba yeye ana calm down, kwa kwamba kwa namna yoyote ile mpenzi wake anafahamu vizuri kabisa imani ya Harmonize kwamba haitokaa ikabadilika hata siku moja, yeye atabaki kuwa Muislamu na kuwa na wanawake zaidi ya mmoja ni jambo kwake ambalo si haramu. Hivyo tu kitu cha msingi ni kumfanya calm down, maana kwa maana ya kumtekea, kuhakikisha jazba yake haiwi kubwa, kuhakikisha anakuwa na amani muda wote, na kuhakikisha basi mazingira yake na maisha yake kwa ujumla yanakuwa sehemu ya kufurahia mapenzi, kitu ambacho kiuhalisia ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo imekuwa ni jibu kwa wale waliokuwa wanasema tumebadili dini na kuelekea katika uwanja wa Kikristo, tumebadili dini na kufuata Ukatoliki kwa Kajala, lakini haijawa hivyo kabisa kwa Harmonize, haijawa hivyo kabisa kwa Konde Boy, amesisitiza kabisa. Kingine ambacho kimetufurahisha zaidi ya asilimia kubwa ni pale ambapo anamuuliza mpenzi wake kwenye huu wimbo, will you marry me? Je, utakubali ni kuoe? Na anaitika kabisa, yes I will marry you, ni kweli nitakubali kuolewa na wewe. Sasa sauti inayoitikia kwenye back vocal kama kawaida, Anjella kaua vibaya mno, kapiga back vocal moja kali sana, na hii alifanya vizuri pia kwenye nyimbo ya Harmonize akiwa na Marioo, ambaye I mean nyimbo ya Marioo akiwa na Harmonize, ambayo pia alipiga back vocal hivyo hivyo, aliulizwa swali hilo hilo. Nadhani humu kafanya poa zaidi hata ya ile, kwa sababu ni bonge moja la back vocal na of course ameua sana. Hapa Anjella anazidi kuonyesha ni kwa kiwango gani ama ni kwa kiasi gani anazidi kuboresha career yake, lakini anazidi kuwa msanii mzuri. Amepiga back vocal moja kali kali mno ambayo nadhani asilimia kubwa ya watu hawakuitarajia kama ingeweza kuja kwa maeneo hayo ama ingeweza kuja kwa namna hiyo. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki na unafahamu baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania, kwa namna tu alivyoimba mle ndani ni rahisi kujua kwamba hii ni sauti ya Anjella, kwa sababu sauti ya Spice yeye kama kawaida kapiga kijamaika fulani kama kawaida, kanyoosha michano ya Caribbean nadhani unaifahamu, Kiingereza fulani hivi, you don't die ding dang da, zile zimepita sana humo ndani. So hata kama angepiga ile back vocal basi tungesikia ile lafudhi ya Caribbean na tunge enjoy ama tunge furahia aina ya radha ya muziki wa huko, lakini mle kama hapa mdogo wangu Anjella anaweza kakaa vizuri. So mimi naweza nikampongeza Harmonize kwa namna hiyo, lakini kubwa zaidi ni kuja na kitu cha tofauti na ambacho wengi hawakukitegemea, lakini pia kufanya Anjella afanye poa zaidi humo ndani na kumtrain kufikia hatua hiyo. Kingine kuwa na nyimbo ambayo iko very clean, haina uchafu, haina matusi wala haina lugha ngumu wala tata, inaeleweka moja kwa moja, lakini lugha imenyooka barabara. Ametumia lugha ya Kiingereza kaitendea haki, hongera kwake. Nadhani hii inaweza kuwa ni nyimbo ambayo itakuwa na ukubwa zaidi duniani kwa namna ambavyo ameimba, namna inavyoeleweka na namna ambavyo lyrics zimetulia. Najua wengi wataitumia. Na kingine kikubwa kuliko yote ni consistency ya Harmonize kuendelea kupambana kupeleka mziki wake duniani zaidi. Hii ni Hatua TV, maoni yako unapoje? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.